Ibada, yani shurutu qubuli al-a'mal, sharti za kukubaliwa amali zote, ibada zote. Hakuna ibada ambayo itaepuka ikhlas kisha ikawa sahihi ikakubalika mbele ya Allah jalla waala. Na tukumbuke kwamba hizi sio sharti za ibada, bali ni shurutu qubul, sharti za kukubaliwa. Ziko shurutu, kila ibada na sharti zake. Swaumu na sharti zake, swala na sharti zake, kila ibada na sharti, shurutu al-ibada, ibada maalum na sharti maalum, kama swala, satrul aura, idkhal alwaqti, dukhul alwaqti, wanasema kuingia kwa wakati, satrul aura, tahara, hizi zote ni sharti. Naam, wal jihad hunaka shurut, la budda an takuna hunak amirun mubaya min qibali almuslimin, wa hadha huwa amiru amma. Hadha huwa shartun kabir jiddan fi aljihad. Kwa kila ibada na sharti, lazima kuwe na sharti. Lakini sasa hizi sharti hizi mbili ni sharti za kukubalika. Ushatekeleza sharti hizo, sasa unataka ibada yako ikubalike, hizi sharti mbili lazima ziwepo. Zikikosekana hakuna kukubalika kwa hiyo ibada, utakuwa umeifanya lakini haikubaliki. Anasema Sheikh, lianna shahadata an la ilaha illa Allah tastalzimu al-ikhlas. Shahadatu an la ilaha illa Allah inalazimiana na ikhlas. Wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na shahada anna Muhammadan rasulullah tastalzimu al-ittiba', inalazimiana na kufuata. Na hizi ndio maana mbili za shahada hizi mbili. Ya kwanza ikhlasu lillahi tabaraka wa taala. Kwa nini? Maana shahadatu la ilaha illa Allah maanahu la ma'buda bihaqqin, jazakallahu khairan, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Na ikhlasi ni hivyo kwamba ikhlas huwa sidqu niyyati ma'a Allah tabaraka wa taala, ni nia ya kweli pamoja na Allah jalla wa ala, kwamba ibada ile, madhumuni ya ibada ile, kilichokufanya utekeleze ibada ile ni Allah jalla wa ala. Hii ni tauhidi, na hili neno ni kalimatu tauhidi. Kwa hiyo hili linabeba maana nzima ya ikhlas lillah. La ilaha ay la maabuda bihaqqin, sio kumwabudu Allah na kingine, hata katika niyat wal qasdi, hata katika nia na makusudio. Usije ukatoa sadaka kwa nia, nataka kwa Allah jalla waala, natoa kwa ajili ya Allah, lakini pia hawa jamaa wananifahamu sana. La, hii jamaa wananifahamu sana, utaharibu hii kwa ajili ya Allah. Au hii nisipotoa hapa watu watakuwa hawanielewi, hii nisipotoa watu watakuwa hawanielewi, umeshaharibu ibada. Umeshaharibu nini? Ibada. Kwa ni masala ya mtu kuwa makini wakati anatekeleza ibada, si masala ya kutekeleza tu kwamba hii amali nafanya lillah la sharika lah, nafanya kwa ajili ya Allah, hakuna mshirika katika hili. Huo uchafu uchafu mwingine yote tupa pembeni, sio watanionaje, sijui wataniheshimu, watanidharau, sijui wataniona, sijui vipi. Hii tupilia mbali mambo ya kishetani. Wewe ni abdun lillah, ni mja wa Allah jalla waala, na hapa unamtumikia Allah peke yake, hakuna kuweka kusudio lingine katika nia. Sasa hii ndio maana nzima ya la ilaha illa Allah, kwamba unamwabudu Allah jalla waala na unafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi sahih, inna Allah la yaqbalu min al-amal illa idha kana khalisan. Allah azza wa jal hakubali kutokana na ibada yoyote ile ila itakapokuwa khalis, wabtughiya bihi wajhu, na kukatakwa kutokana na ibada hiyo uso wake Allah jalla wa ala. Pamoja na kwamba ahlul ilmu wamechambua wajhun, wengine akasema wajhun kutaka upande wake Allah, kutaka radhi zake, kutaka thawabu, lakini kauli iliyokuwa sahih ni uso. Alwajhun huwa wajhun, uso ni uso. Pamoja na kwamba wajhun vile vile katika maana nyingine ni upande au namna, wanatumia vile vile katika lugha ya Kiarabu, lakini katika lugha ya kisheria kama Qur'an inabidi tufasiri kwa mujibu wa vile ambavyo salafu salih walivyotafsiri na kuelewa. Wabtughiya bihi wajhuhu, na kukataa kwa katika ibada hiyo wajhuhu, uso wa Allah jalla waala, ambao watu watamuona Allah tabaraka wa taala yaum alqiyama. Kwa hiyo ibada itakubalika si mujarrad wa kuitekeleza, bali ni masala mazima ya kuzingatia kwamba kuna sharti muhimu ya utekelezaji wa ibada yoyote ile, sio baadhi ya ibada yoyote ile. Unataka thawab, lazimiana na ikhlas lillah tabaraka wa taala. Ama sharti ya pili ni al-ittiba'u, au wengine wakaita al-isaba, ittiba'u sunna, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji wa ibada. Ukiwa wewe una ikhlas kamili, lakini katika utekelezaji wa ibada hujamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada hii batil. Ikiwa wewe huna ikhlas lakini umeswibu sunna vizuri sana, kadhalika ibada hii haikubaliki. La budda min hadhaini shartaini lilqubuli al-a'mal, hapana budi ipatikaniwe hizi sharti mbili za kukubaliwa amali. Hii ndio faida ya mtu kukaa kitako darasani ukasoma kila ibada, utakuwa unachunga mambo haya kuhakikisha kwamba unatekeleza katika namna ambayo sharti hizi mbili zinatangulia, na sharti daiman wa abadan zinakuwa nje ya utekelezaji wa amali yenyewe. Sharti haziko ndani ya ibada yenyewe, sharti ziko nje. Tekeleza sharti kwanza, alafu unatekeleza ibada. Ibada hii itakuwa ni makubul kwa Allah jalla wa ala. Kwa hivyo hizi mbili ndo zikafanywa kuwa ni nguzo moja, kwa sababu zinajengwa juu yake kusihi kwa amali, yani kusihi kwa ibada zote. Wadhih alkalam. Wa kullu amalin, na kila na baadaye nikasema
Uliposema kukatakwa, yeye kaelewa kukataa.
kukatakwa, sio kukataa, kutaka. Sawa. Ibtigha maana yake kutaka, kutafuta, yote ina maana sawa. Kutaka sio kukataa, sawa. Wa kullu amalin, na kila ibada au kila kitendo, yutaqarrabu bihi ila Allahi, kitendo hicho kinafanywa kwa kujikurubisha, yani kitendo hicho kinatumika kujikurubisha mtu kwa Allah azza wa jal. La yuqbal, hakikubaliwi kitendo hicho illa bihadhaini shartaini, isipokuwa kwa hizi sharti mbili. Wa kullu amalin, na kila ibada au matendo, yutaqarrabu bihi, matendo hayo yanafanywa kwa ajili ya kujikurubisha kwa matendo hayo ila Allahi, kwa Allah, yanatumika matendo hayo kujikurubisha kwa Allah. La yuqbalu, hayakubaliki matendo hayo au jambo hilo, illa bihadhaini shartaini, isipokuwa kwa hizi sharti mbili. La budda min shartain, yani hiyo ndio uhakika wa mambo na ndio uhalisia wa mambo. Wadhih alkalam. Al-ikhlasu lillahi walmutaba'atu lirasulillah na sallallahu alayhi wasallam. Ikhlas kwa Kwa Allah azza wa jal na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada. Ndio maana ukaona watu wa sunna daiman wa abadan wamekuwa hawafanyi chochote, hawayumbi, wao wameshikamana na mambo haya. Ibada yoyote wako tayari kutofautiana na yoyote, wako tayari hata wafukuzwe misikitini, potelea mbali, lakini muda wa kuwa utekelezaji wa ibada yangu utakuwa unasibu sunna, sitogeukia mtu mwingine ananitazamaje, ananitafsirije, ananionaje, atanigredi vipi, hiyo mimi kwangu sijali, sijali chochote. Muhimu ni kwamba natekeleza sunna, sitojali nani ananitazama vipi, ananiona wa maana au ananiona mpuuzi, hiyo mimi kwangu sishughuliki. Ananiona nina akili au mpuuzi, wala sijali hicho kitu. Muda wa kuwa nasibu sunna, sitogeukia nani anasema nini, kitu gani kitakuwaje, yule bwana ananitazama sana, anitizame tu, lakini mimi nitatekeleza vile vile. Na ambalo hakulifanya Mtume salam sifanyi, hata kama watu wote wanafanya, sifanyi. Tayib, nitakuwa nimejua nini sasa, alafu nafanya kitu gani? Faida ya ilmu ndiyo matunda ya nini? Amali. Wanasema al-amalu huwa thamaratu al-ilmi, ibada ni matunda ya ilmu. Wewe ushajua kitu fulani sio sahihi, hakikuthibiti wakati wa Mtume salam, unafanyaje sasa? Hii inatia shaka kuhusu usahihi wa imani ya huyu mtu. Kwa nini ufanye na haikuthibiti? Unajua hapa watu wote wakiniangalia, ya unaabudu watu sasa. Unaabudu, unamwabudu Allah jalla waala, watu si chochote si lolote. Wao wanatakiwa waone haya kuleta zile bid'a, sio wewe unasibu sunna unaona haya. Wale ndio waone haya, wamefanya kitu ambacho ukimhoji nipe dalili hapa, hakupi, hatoi popote, atabakia kuna ubaya gani? Basi haya maneno ya kuna ubaya gani ndio atakwambia, kwani kuna ubaya gani hapa? Kwani tulichokosea kipi? Kwani kuna tuleta kitu kinyume? Kwani basi hivyo tu, lakini udalili ni hii, hawezi kukupa, hawezi kukupa. Na wasingebakia katika bid'a isipokuwa hawa nafsi, matamanio tu ya nafsi, lakini hoja hazipo. Kwa maana watu wa sunna daima na abadan hawayumbi, kwa sababu aqidatuhum aqidatun sahiha, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuitakidi kwamba huyu ndio Rasulullah. Na tafsiri ya shahada ya pili bila shaka wote tunaijua. Nini maana shahada ya pili?
المتابعة
Almutabaa. Lakini katika tafsir, ta'atuhu fima amar
واتباعه فيما
wa tasdiquhu fima akhbar wajtinab ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada Allahu illa bima shara. Ya kwanza kumtii katika yale aliyoamrisha. Unapotamka shahada ya pili, lazima katika akili yako na moyo wako ujue hapo unajikomiti kwamba mimi nitamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali yoyote itakavyokuwa, sina namna. Hii ndio shahada ya pili, inathibiti katika moyo wa mja. Jambo la pili unatakiwa ulijua kwamba unajikomiti, utamwamini yeye katika yale yote aliyokhabarisha, habari za ghaibu, mambo yaliyofichikana, mambo yaliyopita, mambo yajayo. Utaamini kila hadithi sahihi iliyothibiti, adhabu ya kaburi na mengineyo, sirata na nini na nini. Jambo la tatu, utawacha mara moja yale aliyoyakataza na kuyakemea, sio utaendelea nayo. Shahada ya pili na maana gani kwako? Unaendelea nayo vipi na wewe umejikomiti kwamba mimi namwamini Muhammad kuwa ni mjumbe wa Allah jalla waala? Kwa lazima uache yote alokataza, sio baadhi inafanya baadhi. Sasa shahada yako ya pili na kazi gani? Jambo la nne, asiabudiwe Allah azza wa jalla isipokuwa yale alofundisha yeye na kuelekeza. Sasa unatokaje kwenye shahada hii alafu tena utizame watu watanionaje? Akhe, kuchezea akhira yako, unachezea maisha baada ya kufa kwako kweli kabisa kabisa, kiutani utani.
Kiingizwa kaburini alafu unafanya nini? Na wewe ulikuwa unaogopa watu na ushaharibu. Kwa hiyo lazima mtu ahakikishe kwamba anatamasaki na sunna kwa nguvu zote, hakuna kubabaika, hata kama dunia nzima, hata kama watakwambia msikitini kwetu marufuku nini. Kuna watu walikuwa wanafukuzwa misikitini tena zama zilizopita. Hata leo hii baadhi ya watu, baadhi ya maeneo wakiingia watu wa sunna wakatekeleza swala vile kwa sunna, wakaepukana na mambo ya bid'a na nini, wanaonyeshia vidole na kuwatenga na kuwasema vibaya. Lakini mtu wa sunna anajua hiyo ni sunna, hiyo kufanywa hivyo pia ni nini? As-sunna. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alihusia kule katika hadithi ya Irbad bin Sariya, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi sana. Akasemaje? Wa alaikum bisunnati, katika hali kama hiyo lazimianeni na sunna yangu. Usalama wenu katika hiyo ikhtilaf ni nyinyi kulazimiana na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa waongofu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasisitiza akasema, tamassaku biha, shikamaneni nayo zaidi. Mtume salama ilitosha yeye kusema wa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, kwish. Mtume alayhi salatu wassalam akasema hata haitoshi, hili jambo ni zito, ni jambo litakalowapelekea watu kwenda motoni. Akasisitiza tena akasema, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajidh, tena hiyo sunna ing'ateni kwa meno ya magego. Maanake meno ya mbele yanaweza kung'oka mara moja, meno haya kusagia chakula haya ing'ate kwa nguvu zote, kwamba usibabaike. Hapo ndio pakufanikiwa wewe. Ni Muislamu leo akisikia watu wanamsema sema kidogo, au watu wakimwangalia angalia, wakimpuuza puuza, anza kuona asa watanielewaje? Watanielewaje? Wakuelewe, kwa sababu wewe unatafuta janna na wao kukuelewa itaishia kukuelewa, si chochote, hawazimi wala hawawashi. Hakadha sunna. Mtume sallam asingesisitiza hivyo kwamba ng'andeti sunna kwa ng'ateni sunna kwa meno ya magego, meno ya imara. Manake ni kitu kigumu kweli kweli, kinahitaji ukakamavu wa hali ya juu ili mtu aweze kufaulu mbele ya Allah jalla waala.